Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu lilivyoandikwa na Luka. Sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi 14. Yesu alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Wafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa akimvizia. Akawaambia mfano wale walioalikwa, alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akisema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe, akaja yule aliyewaalika wewe na yeye, na kukuambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akawaambia na yule aliyewaalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako, wala chakulani mwako usiwaite jirani zako wenye mali, wao pia wasije kukualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa na heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa na ufufuo siku ya wenye haki. Neno la Bwana. Roho Mkuu mfariji mwema,
uje kutuangazia na imara kututia, tuyasikie mafundisho, tuyashike mpaka mwisho. Amina.
Wapendwa katika Kristo, hii ni Jumapili ya 22 ya kawaida katika mwaka C wa Kanisa. Masomo ya Dominika hii yanatufundisha sisi sote kuwa wanyenyekevu. Wapendwa katika Kristo, neno unyenyekevu linatokana na neno la Kiswahili lenye mzizi wa nyenyekea. Kunyenyekea maana yake kujishusha. Kumbe basi unyenyekevu ni hali au tabia ya kujiona kwamba wewe upo chini, ni tabia ya kujishusha. Kwa maneno mafupi ningesema kwamba unyenyekevu ni kujiona kwamba wewe si kitu, lakini wenzako ni bora kupita wewe. Ndugu zangu, tunaitwa kuwa wanyenyekevu. Tabia ya mtu mnyenyekevu ni kujishusha, kuwajali wengine, kuwaheshimu wengine, kuwapatia wengine nafasi ya kwanza na yeye mwenyewe hujipatia nafasi ya mwisho. Pendo katika Kristo, katika somo la Injili, Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi 14, na katika somo la kwanza pia kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 Aya ya 17 hadi 20 yanazungumzia habari za unyenyekevu. Katika somo la kwanza kitabu cha Yoshua bin Sira naambiwa kwamba mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu, hivyo utapendwa kuliko wenye ukarimu. Kadiri ulivyo mkuu uzidi kujinyenyekesha, nawe utapata kibali machoni pa Bwana. Kwa maana rehema za Bwana zi kuu na siri yake ni kwa wanyenyekevu. Yoshua bin Sira sura ya 3 aya ya 17 hadi 20. Mwanangu, unapofanikiwa uzidi kunyenyekea. Kila unapofanikiwa hakikisha kwamba unazidi kuwa mnyenyekevu. Unapokuwa mkuu, unapopandishwa cheo, hakikisha kwamba unazidi kuwa mnyenyekevu. Tunaitwa kuwa wanyenyekevu. Ukipanda cheo, kuwa mnyenyekevu. Ukipata kitu, kuwa mnyenyekevu. Ukifanikiwa, kuwa mnyenyekevu. Yoshua bin Sira anasema kwamba mnyenyekevu anapata kibali machoni pa Mungu. Ndugu yangu katika Kristo, katika somo la Injili pia, Injili yetu inatoka Luka 14 sura ya 7, Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi 14, anaongelea habari za unyenyekevu. Pendwa katika Kristo, katika taifa la Israeli nyakati za Yesu kulikuwa kuna vikundi mbalimbali vya kidini. Baadhi ya vikundi maarufu katika kipindi kile kilikuwa ni Wafarisayo, Wasadukayo na waandishi. Msadukayo ni nani? Wasadukayo ni lile kundi ambalo lilikuwa linaamini uwepo wa Mungu. Lilikuwa linaamini kwamba Mungu yupo, inabidi tumuombe. Lilikuwa linaamini kwamba inabidi tupendane, tusaidiane. Lakini kundi hili la Wasadukayo halikuamini kwamba kuna maisha baada ya kifo. Wasadukayo wao waliamini kwamba mtu akishakufa ameshakufa na shauri lake limeshakatika. Pendwa katika Kristo, ni Wasadukayo hawa waliomtega Yesu, wakamwambia, ehe, kama unasema kwamba kuna ufufuo baada ya kifo, kuna mwanamke mmoja alikuwa ameolewa, mme wake akafariki. Baada ya kufariki mme wake, huyu mwanamke akaolewa na mwanaume mwingine. Mwanaume yule pia akafariki. Wanaume waliokuwa wanamuoa wakaendelea kufariki mpaka yule wa saba. Baada ya kufariki mwanaume wa saba, naye mwanamke pia akafa. Wakamtega Yesu, je, huko mbinguni huyu mwanamke atakuwa mke wa nani? Kwa maana ameolewa na wanaume wote saba. Tumsifu Yesu Kristo. Kule mbinguni huyu mwanaume atakuwa mume wa nani? Maana ameolewa huyu mwanamke atakuwa mke wa nani? Maana ameolewa na wanawake saba. Mwanaume huyu mwanamke ameolewa na wanaume saba. Mwanaume wa kwanza amekufa, wa pili amekufa, wa tatu amekufa, wanaume wote saba amefariki. Baadaye mwanamke pia akafa. Sasa kule mbinguni huyu mwanamke ataenda kuwa mke wa nani? Mmoja anijibu jamani, tumsifu Yesu Kristo. Mmoja anijibu, atakuwa mke wa nani? Kule mbinguni Yesu, mmejibu vizuri, mmejibu vizuri. Mjipige makofi tafadhali. Wana wa ufufuo kule mbinguni hakuna habari za kuoa wala kuolewa. Hakuna habari za kuoana. Kule ni kazi ni moja, ni kumsifu mwanakondoo, kumfuata kila anakwenda, kumsifia, kumwimbia majeshi majeshi Yesu Kristo aliyeshinda.
Hao ndio Wasadukayo. Kundi la pili ni Wafarisayo. Wafarisayo waliamini habari za Mungu, walimwamini Mungu. Wafarisayo waliamini kwamba kuna maisha baada ya kifo. Wafarisayo walimpenda Mungu na walipendana. Shida ya Wafarisayo ilikuwa ni unafiki. Wafarisayo walikuwa ni wanafiki. Wafarisayo shida kubwa kubwa ilikuwa ni kujitutumua. Wafarisayo daima waliambatana sana na waandishi. Waandishi hawa pia, waandishi wa sheria nao pia walikuwa pia ni wanafiki kama Wafarisayo. Walikuwa wanapenda kusifiwa, walikuwa wanapenda kujitutumua na kuonekana kwamba wenyewe ni bora zaidi kupita wengine. Katika muktadha huu, Mafarisayo wanapojitutumua na kujiona kwamba wenyewe ni bora zaidi, ndio tunakwenda katika mfano ule ambao Yesu ametoa. Rejea Injili ya Luka sura ya 14 aya ya kwanza na aya ya 7 hadi 14. Yesu Kristo alialikwa na Farisayo mmoja katika chakula. Alipoalikwa na Farisayo katika chakula, na Mafarisayo wengine pia walikuwa wamealikwa pale chakulani. Yesu alipokuwa amekaa akawaona wale Wafarisayo wanang'ang'ania kukaa viti vya mbele, wanang'ang'ania ukubwa, wanang'ang'ania kutambulishwa kabla hajatambulika, wanang'ang'ania kujitukuza, kujitutumua. Pendwa katika Kristo. Lakini Yesu akawaambia, ninyi Wafarisayo, sikizeni kitu kimoja. Unapoalikwa harusini, unapoalikwa sehemu yoyote ile, usiende kukaa kiti cha mbele. Ukialikwa nenda kakae kiti cha nyuma, ili akifika yule bosi aliyekualika akwambie, ndugu yangu, usikae nyuma huku, nenda kakae mbele kwa wazee wenzako. Akasema kakae nyuma ili upelekwe mbele, hapo utapata sifa na utaheshimika. Kulikoni kwamba ujipeleke kukaa mbele? Yaani wewe una mgeni wako hapa, tumsifu Yesu Kristo. Umekuja na mgeni wako hapa kanisani. Baada ya kuja na mgeni wako, mgeni wako ametoka Dar es Salaam, ana cheo fulani, mtu mwenye pesa yake. Anafika hapa anaangalia angalia viti hapa, anaenda kukaa pale kiti kile cha mbele, kile kiti chekundu, kiti cha padri, anakaa pale. Sasa amekaa pale, baadaye padri akifika katekista anasema, nakuomba mgeni, najua wewe mtu muhimu sana, umetoka Dar es Salaam, najua umevaa suti, najua una gari, nakuomba kakae kule nyuma kule, benchi la nyuma kule, utaondoka kwa aibu na misa itakuwa chungu kwako, si ndio jamani? Kumbe tu wanyenyekevu. Anasema kwamba ajikwezae atadhiriwa, anayejikweza atashushwa, ajishushaye atakwezwa, anayejikweza atanyenyekeshwa, atanyenyekeshwa, na ajinyenyekeshaye atakwezwa. Pendwa katika Kristo, hapa Apoloto hapa unaona pengine kwa bahati nzuri mama wewe binti yako ni mtu mzima, ana miaka 32, hajaolewa bado, lakini kwa bahati nzuri, sema kwa bahati nzuri, anafika hapa afisa mmoja, afisa wa maliasili anafika hapa mwenye hela zake. Unaona yule afisa wa maliasili anakuwa ana mazoea na binti yako. Anamwambia binti yako, mimi nimekuelewa, nataka nikuoe, tuzae na watoto. Binti yako kweli anafurahi, anamwambia mama yake. Shamwambia mama yake, basi mama yake anasema kunu kweli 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 kweli. Haya basi, binti wewe unaona ni jambo kubwa sana, unataka kuolewa na afisa maliasili. Hii misitu ya Kadewele yote ipo chini yake. Ni afisa huyo ambaye yeye ana mamlaka ya kusema kwamba jamani, mkakate kuni pale, msikate kuni pale.
Sasa binti wewe, furaha imekuzidia, unaanza kutoa taarifa kwa watu. Shosti, hey, mimi naolewa. Shauri lako. Utaendelea kukaa nyumbani, utazeekea nyumbani wewe. Binti unaondoka, unaenda kwingine. Shosti, hey. Hey, uko wapi? Niko Arusha huko. Umeshaolewa? Bado. Hey, una habari? Mimi naolewa. Naolewa. Mwaka huu mwaka wangu mimi. Kwanza sitaki mazoea na wewe ambao hujaolewa. Hujamaliza hiyo unaondoka tena. Unapanda gari. Unaenda Isyesye kwa binti yule maliza naye la saba mwaka 2000. Unamwambia wewe unikome, mimi sio level yako. Mimi naolewa. Sasa ukumbuke kwamba wengine unaenda kujitapa kwao, wamekuzidi uzuri. Anaondoka binti mmoja kwetu kwetu kwetu, kabisa wa nani? Wa mali asili. Shikamo. Nikwambie kitu. Yule pale, yule Maria yule. Zinaenda kumuoa? Sio mtu. Ana wanaume chungu nzima, rufaa, ana wanaume kila sehemu. Naomba nioe mimi. Basi yule afisa wa maliasili sasa binti wa kwanza. Kwanza sura yenyewe hana. Sura kama ukuta wa jikoni. Binti huyo amenyoka. Hana vipengele. Sema nipe namba ya simu tutaendelea kuwasiliana kwa zaidi. Binti wewe, kamdomo kako, majivuno yako, umejitapatapa umekosa mwanaume. Na sura lako kama ukuta wa jikoni. Ulipata bahati ya kuolewa, tumsifu Yesu Kristo. Ulipata bahati ya kuolewa. Umeshindwa kutunza siri moyoni, umejitapa mwenyewe. Umejitapa mpaka Isyesye umeenda, umepiga simu mpaka Arusha. Matokeo yako yanakuja kuolewa mwenzako mnyenyekevu. Na mwenzako baada ya kukupindua amekaa kimya. Kimya. Kaanza mafundisho ya ndoa. Akaja kufungia ndoa kanisa hili hili. Utajisikiaje? Kamdomo, kamdomo, kamdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine amuolewe mabinti kutokana na kamdomo. Mabinti, mmenielewa vizuri? Umenielewa nyinyi mabinti mliopo hapa bado hamjaolewa bado? Tunza kamdomo wako. Sio kuwa mtu wa kuongea, unaongea ongea, unaongea mno, unaongea mno. Dili alijakamilika mchomeshaanza kuongea. Sasa bado mama yako sasa. Mama yako ameambia tu kwamba afisa wa maliasili nataka kuoa. Mama yako ameshaondoka, ameshainua simu. Dada yangu uliyepo huko Mbalizi, unikome, binti yangu anaolewa, unikome. Unikome, ulisema aolewi, unikome. Na hatukualiki kwenye ndoa. Unapiga simu Tunduma. Mnikome, si hatuji tena. Tunaolewa na afisa wa mali, binti yako anaolewa na afisa wa maliasili. Umeongea ongea, umejitapatapa, umejitapatapa dunia nzima. Mwanamke wewe. Baada ya kujitapatapa kwa dada zako, kwa kaka zako, kwa mawifi zako, sio kila mtu anataka binti yako aolewe. Sio kila mtu anataka binti yako aolewe. Sio kila mtu sio kila mmoja anafurahia mafanikio yako. Inayeyuka hivi hivi. Shangaa binti yako haolewi, anazalia nyumbani, anapata wajukuu nyumbani pale pale. Wanaolewa binti za majirani. Kwa nini? Kamdomo. Mama, tumsifu Yesu Kristo. Wa mama, midomo yenu hiyo, tunza mdomo huo siri, usipende kuongea ongea. Mmenisikia mama? Muda mwingine haufanikiwi kutokana na mdomo wako huo, unamongea ongea mno. Ta baba mmoja hivi ana mtoto wake yuko la saba.
Ametuma maombi ya kwenda seminarini mwaka huu, kwenda Mbalizi seminari. Ameitwa tu kwenda kufanya interview. Na paroko wetu Father Mwambala hana shida. Akasema njoo dogo mezani huku. Amekaa pale mezani kwa mapadri pale, ameshika uma zile, amekula pale na masoda na manyama. Haya, mwambia baba, mimi tayari mimi seminari. Nimeitwa kufanya interview. Baba wewe unaweza kujitapa kule mitaani. Mtoto wangu mseminari, anaenda seminarini. Shafaulu interview. Ameshaanza kukaa kama father tayari. Na jana amekula kama father. Unajitapatapa we. Mtoto mwenyewe mtihani akafeli. Kwa nini? Mdomo. Mdomo huo, mdomo huo, mdomo wako huo. Sio kila mtu anataka mafanikio yako. Tumsifu Yesu Kristo. Muda mwingine mnakufa maskini kutokana na nini? Midomo. Unafanya tu utaratibu kwamba umeongea pale na mkuu wa shule. Mkuu wa shule, mimi nataka bwana, umeongea na nani? Sio nani, watu wa nani hao? Watu wa Airtel hao. Wamefika hapo wanataka kuweka mnara kwenye eneo lenu. Sawa bwana? Wanaweka nini mnara kwenye eneo lenu? Mfika pale, samahani, naomba tuweke mnara hapa. Faida yake nini? Tutakapoweka mnara tu mara moja mtapata milioni 2 za kuanzia, na kila mwezi mtakuwa mnapata 600,000. Kila mwezi mtakuwa mnapata 600,000. Kwa hiyo andaa hati ya nyumba, alafu tujue kama umeweka kwenye ardhi yako. Na huu mkataba ni kwa miaka 30. Baba yupo, mama yupo. Toka pale nenda kwa jirani. Balozi, unikome. Unikome. Mimi sio level yako. Kesho milioni 2 inaingia. Na nitakuwa napata 400,000 kila siku, kila mwezi. Wanaweka mnara kwenye eneo letu, mnara. Mnara wa Airtel wanaweka kwetu sisi. Airtel ni mali yetu kuanzia sasa. Kampuni ya Airtel ni mali yetu sisi. Unajitapa, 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 unajitapa. Wamesema kesho tunafanya mkataba, si ndio? Mwenzako anakuzunguka. Anaenda yule pale kwa nani pale shauri lako, lile eneo lile la marehemu baba yake, sio lake. Njoo kwetu. Mimi eneo letu kwamba eneo ni la kwetu sisi. Na kwanza sisi hapa utakapokuja kuweka mkataba, ile milioni 2, milioni 1 inakuwa ya kwako wewe cha juu, milioni 1 inakuwa ya kwetu. Alafu kila mwisho wa mwezi baada ya kupatia 600,000, 200,000 zitakuwa za kwako wewe. Na dunia hii yenye rushwa, si anakubali huyu jamaa? Anahamisha. Anaambia kwamba milioni 1 itakuwa yake, yako moja ya kwako. Alafu zile milioni 6, laki sita anasema kwamba 200,000 itakuwa ya kwako, laki nne ya mwenye ardhi. Anahamisha. Mnara pale kwako hamna mnara tena. Labda mnara wa mabundi utakaa pale. Kwa nini? Kamdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Semeni kamdomo. Katakuponza. Utakufa maskini. Kwa hiyo pendwa, muda mwingine unapopata mafanikio, unapoona kuna nuru, kuna mwanga mdogo wa mafanikio, usianze kujitapa, usianze kujitapa. Tulia kwanza mpaka ufanikiwe. Unajua mimi najifunza kitu fulani. Kuna nyoka mmoja hivi. Kuna nyoka fulani huwa haumi watu mpaka umkanyage. Ni kifutu, ni nani yule? Kifutu ana akili sana. Kifutu ana akili sana. Yaani kifutu yeye hapigi kelele. Ukisikia manyasi yamelia unajua kwamba amesha kuuma hapo. Igeni akili ya kifutu. Kifutu anapokuuma anakaa kimya. Ukisikia mwe, ujue tayari yeye ameshakimbia hapo. Ndio anasema iweni na busara kama nyoka. Igeni mfano wa mbu. Kuna mbu wengine wa shamba wanang'ata-ng'ata, wanapiga piga kelele, lakini mbu wa malaria wana busara sana wale. Mbu wa malaria hapigi kelele, utasikia mwe, tayari umeshaumwa hapo, umeshaumwa hapo. Sasa bahati mbaya sisi wengi wetu tupo kama mbwa. Unamfahamu mbwa wewe? Mbwa kabla hajakuma mpaka mtu anakimbia. Ndio wewe hapo. Umepata mchumba hujamaliza, Mchumba anayeyuka. Umepata dili la kukuwekea wewe mnara wa Airtel kwenye ardhi yako. Kila mwezi utapata 400,000, sijui 200,000, sijui 600,000, sijui. Bado wu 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 kilabuni, wu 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 kwa majirani, wu wu wu. Mnara unatoroka. Unyenyekevu, unyenyekevu. Unyenye nini? Unyenyekevu. Mnyenyekevu atapata rehema za Mungu. Mnyenyekevu anabarikiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Paroko amewaambia tu kwamba nyinyi bwana, nyinyi kigango cha Mwansekwa toka parokia teule ya hali ya hewa ya nani ya Haporoto, kwa yenu naimba vizuri. Kwa mfano tu anasema kwamba nitawapeleka mkaimbe Mwanjelwa pale kwa gharama zangu. Bado dili haijatimia, nimeshapiga simu. Hey, Haporoto, sisi tenda kuimba Mwanjelwa kwa gharama za paroko. Bado hajatimia, ameshapiga nani Ilemi. Hey, sisi tutaenda kuimba Simba Mwanjelwa. Hey, paroko anatupenda sisi, unaondoka. Haijatimia bado ameshapiga simu mpaka nani? Hali ya hewa, tutaenda kuimba kule. Wale wanakuwa wanapiga malalamiko, paroko umependelea kwaya ya Mwansekwa, kwa nini pale pana nani wako pale mpaka wanaamua kupendelea hivi? Anasema basi mimi nilikuwa nimesema tu basi sitaki tena. Mnabakia mnaimba hapa hapa, mnazeekea hapa hapa. Shida nini? Kamdomo. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu wapendwa, tumeitwa kuwa wanyenyekevu. Tumeitwa kuwa nini? Wanyenyekevu. Yoshua bin Sira sura ya 3 mstari wa 17 hadi 20 inasema kwamba kuweni wanyenyekevu. Anasema kwamba mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Vivyo hivyo utapendwa kuliko mwenye ukarimu. Mnyenyekevu anapendwa kupita mkarimu. Yaani mtu akiwa mnyenyekevu anapendwa kupita mkarimu. Kwa taarifa yenu tu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa taarifa yenu, mtu mnyenyekevu anapendwa. Mtu mnyenyekevu anapata habari nyingi sana. Anatunza wapi? Moyoni, mtu mnyenyekevu. Lakini mtu ambaye hata kama una hela zako, wewe kama una hela zako wewe, sisi tutapenda tu hela zako, sio ukarimu wako. Narudia tena. Unyenyekevu unazaa kupita ukarimu. Mtu mkarimu anaweza kafika hapa akasema nyinyi Mwansekwa si lolote si chochote. Akawatukana tukana kapatia na hela. Mtasema asante. Asante kwa nini? Kwa ajili ya hela tu. Lakini mtampenda nani? Mnyenyekevu. Sawa pendwa? Mnyenyekevu anapata baraka kwa Mwenyezi Mungu. Ndugu yangu katika Kristo, sisi tunaitwa, tunaalikwa kuwa wanyenyekevu. Tunaambiwa kwamba yatupasa kuwa wanyenyekevu kabla ya mafanikio, yatupaswa kuwa wanyenyekevu wakati wa mafanikio, yatupaswa kuwa wanyenyekevu baada ya mafanikio. Lazima tudumu katika unyenyekevu kabla ya mafanikio, baada ya mafanikio na wakati wa mafanikio. Yatupasa kuwa wanyenyekevu kabla ya matatizo, wakati wa matatizo na baada ya matatizo. Kuna wengine sasa wakati wa matatizo ndio wanapoteza unyenyekevu. Kuna wengine wakati wa matatizo wanapoteza unyenyekevu. Nashangaa mtu akiwa kwenye raha amekuwa mnyenyekevu, anapopata shida unaona ndio sasa anaanza kutoa makucha pale. Wamama mpo? Mme wako kipindi kile ana hela ulikuwa mnyenyekevu sana, ulikuwa unanyenyekea hela. Inafika siku ya siku mme wako anaishiwa hela, unaanza kutoa makucha. We nani? Mimi nikulishe mwanaume gani wewe, mwanaume suruali wewe? Ndio maana hawa baba wanakufa mapema kabla ya wakati wao. Tunahitaji kuwa wanyenyekevu. Wapendwa katika Kristo, tupo katika kampeni za uchaguzi. Kipindi hiki wanakuja kuomba nafasi za uongozi kwa unyenyekevu na ukarimu sana. Wanatembea kwa miguu kaya moja baada ya kaya nyingine. Wanatembea kama makarani wa sensa. Wanaomba msaada, Mimi naomba mnichague kwa tena wanaomba kwa unyenyekevu. Kipindi hiki unashangaa mtu ana V8 ameficha V8 yake Dar es Salaam, anakuja tu na bajaji kwechu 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 kwechu. Samahani mzee Mwakalindile, mimi ni mgombea wa nafasi fulani bini fulani, nilikuwa naomba unipe kura yako. Mimi sisi tunataka mtu anayevaa katambuka kama sisi. Safi. Anakuja kilabuni, haendi kwenye bati, anakuja kilabuni na nyinyi kule. Anasema muuza Wanzuki, tandaza Wanzuki kilabu kizima, mimi mtu wenu, mimi niko na nyinyi. Anakuwa mnyenyekevu, mnyenyekevu sana. Anaomba kwa unyenyekevu. Akifika nyumbani msibani anakaa chini. Kumbe mjanja hapo anakuwa anaomba tu mumpatie ridhaa ya kwenda kupanda V8. Akishapata nafasi, akishapanda V8 zile, barabarani humo, barabarani unashangaa tu ving'ola tu. Kwi, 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 kwichi, kwichi, kwichi. Mapolisi, epuka, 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 mheshimiwa apite. Ni unyenyekevu huo. Ni unyenyekevu huo. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi kuna siku moja nilikuwa katika sehemu fulani, sio Mbeya, mkoa mwingine. Nilikuwa nimemchukua muumini wangu nampeleka hospitalini kujifungua. Gari langu sio ambulance, lakini aliomba msaada. Nimempeleka yule mama anahangaika na uchungu wa kujifungua. Napita barabarani pale nikashangaa gari la polisi na ving'ola vinawaka hivi. Kwi, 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 epuka, epuka, epuka. Polisi, nina mgonjwa humu, subiri apite mheshimiwa, subiri apite. Tumekaa pale nusu saa nzima, nusu saa nzima nasubiri mheshimiwa apite. Mheshimiwa akapita. Yule mama akajifungua kwenye gari, mtoto akafa. Mimi sijui kuzalisha, mtoto akafa kwenye gari. Kisa nini? Mheshimiwa na king'ola chake. Unyenyekevu huo. Tunaenda kuchagua watu ili tuweze kupata maisha ambayo ni smooth, maisha ambayo ni laini, maisha ambayo ni mema, sio kutusumbua barabarani. Sio kutusumbua barabarani. Muda mwingine ving'ola vinakera. Uongo jamani? Ving'ola vinakera muda mwingine. Mtu anataka umwaishe mgonjwa hospitalini, vinakuja ving'ola vya mheshimiwa. Unaanza kumsubiria mheshimiwa apite kwanza. Kwani yeye nani? Kwani anachoenda kufanya yeye ni cha muhimu kupita ninachoenda kufanya mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Mimi nakuuliza swali. Namwaisha mgonjwa hospitali, aenda kujifungua. Mheshimiwa naye anaenda sijui wapi huko, usiku anaenda kwa mchumba wake, usiku anaenda kwa mchepuko wake. Wananisimamisha mimi. Nani amesema kwamba anachoenda kufanya mheshimiwa cha muhimu kupita cha kwangu mimi? Tumsifu Yesu Kristo. Ni ukweli. Hivi wewe unapoenda mjini kule kwamba maana yake unaenda kucheza? Maana yake unaenda kucheza? Hii pia ni kero moja wapo pia, ving'ola ving'ola vinatusumbua sana. Yule mama alijifungua, mtoto amekaa pale amekufa, na mama naye baadaye pia akafariki. Kisa ving'ola. Kwechu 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 kwechu. Unaweza kumsubiria yeye nani kwa mfano? Yeye nani umsubirie? Unyenyekevu, hiyo sio unyenyekevu hiyo. Ukiona mheshimiwa anataka daima ving'ola ving'ola, sio unyenyekevu. Sio unyenyekevu, ni majivuno hayo. Kuna siku nilikuwa Dar es Salaam mwaka huu, sitamtaja kiongozi. Nilikuwa naenda kuwahi ndege. Mida kama ndege ilikuwa inaondoka kama saa 10 jioni na kuja Mbeya. Mimi nimetoka nyumbani saa 7 vizuri kabisa. Nilifika maeneo fulani pale baada ya daraja lile, nikashika kwamba kuna mheshimiwa huko fulani. Barabara imefungwa. Barabara imefungwa. Toka saa 7 barabara imefungwa. Saa 8 barabara imefungwa kisa mheshimiwa. Barabara imefungwa. Nikasema nikiona imefika saa 8:30 bado barabara haijafunguliwa, nitashuka kwenye gari, hata kama ni kweli gari nitatafuta boda boda. Nimekaa pale saa 8:15 nikamwona kuna rubani pia amepanda boda boda. Kasema, rubani wewe si mtu wa kupanda ndege? Nikasema, bwana father, gari langu limesimamishwa kule, kuna mheshimiwa anataka kuwahi safari mheshimiwa. Mwisho wa siku rubani akachelewa kuendesha ndege.
Kisa mheshimiwa anaenda kupanda ndege. Uelewe, kumekuwa na foleni barabarani kwa ajili ya mheshimiwa, si ndio? Mheshimiwa amesababisha rubani kuchelewesha ndege. Hivyo mheshimiwa mwenyewe pia akachelewa ndege kutokana na urasimu alijitenzia mwenyewe. Huu ni unyenyekevu? Tumsifu Yesu Kristo. Nasoma tena andiko lile. Mwanangu, wakati wa kufanikiwa uendelee katika unyenyekevu. Mwanangu, ukishapanda cheo uendelee katika unyenyekevu. Mwanangu, hata ukija kupata V8 endelea katika unyenyekevu. Mwanangu, hata ukiwa na mamlaka ya kuamuru ving'ola endelea kudumu katika unyenyekevu. Mwanangu, hata ukiwa na cheo usisumbue watu kutokana na misafara yako, unawakera watu. Watu hawakukuchagua ili waletee ving'ola. Wapendwa katika Kristo, tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu. Naona mtu amebahatika safari amepata sijui vigunia 20 vya mahindi, hata mwendo anabadilisha mwendo, anaanza kutembea hivi, ana vigunia 20 vya mahindi huyo PDG. Sasa kwa nini usinyenyekee? Kuna kabinti kamoja kalinunuliwa na baba yake gauni. Kabinti kadogo kana miaka mingapi? Kana miaka 4. Kanunuliwa gauni na baba yake. Kwenye nyumba ile wanakaa na majirani pale. Usiku saa 4. Wewe fulani wewe, fulani wewe. Nipata gauni jipya. Ya nini inahusu hiyo? Kisa mpata gauni jipya. Nenda kujitapa. Watoto wazuri, ukipata gauni jipya usiende kujitapa. Kuwa mpole, tulia, wataliona utakapovaa. Tujifunze unyenyekevu wa Yesu. Unyenyekevu wa Yesu. Lakini hata unapofanya sherehe pia alika maskini. Alika maskini kwenye sherehe yako. Na ukishaalika maskini kwenye sherehe yako ambao hawawezi kukulipa, ukialika maskini kwenye sherehe yako au kwenye shughuli yako, wale hawawezi kukulipa. Kwa kuwa hawawezi kukulipa, unakuwa umemkopesha Yesu. Ukimkopesha Yesu atakulipa siku ya ufufuo wa uzima na wafu. Atakulipa. Ila unapomwalika tajiri unakuwa shida. Wewe unafunga ndoa, unaamua ndoa yako, unamwita mkuu wa mkoa, unamwita mkuu wa wilaya, unamwita RPC, unamwita OCD, unamwita mkurugenzi, unamwita diwani. Unasema nyinyi mkae, nyinyi wewe mtendaji wa kijiji na wenzako wadogo wadogo mumchague mwakilishi wenu mmoja. Unamwita askofu, unamwita paroko, unamwita na padri. Unasema wanakwaya nyinyi hapa nachukua mwenyekiti tu. Unaalika watu wenye nguvu, si ndio? Ili wakulipe, si ndio? Upate baraka. Ita watu maskini. Ita maskini. Vichaa, ita vichaa. Watu waliofulia, wajane, yatima, ukiwaita hao unakuwa umemkopesha Mungu. Sawa mpendwa?